Tumekuwa tunafanya hii shughuli, tumekuwa na uhusiano mzuri sana na ndugu zetu nyinyi, na kwa kweli bila nyinyi tungeonekana, lakini tusingeonekana kwa kiwango ambacho tunaonekana sasa. Nikirudi kwa upande wa Vodacom Foundation, natamani kutokwa machozi kwa sababu ni furaha kubwa kupata wadhamini kwenye shughuli hii ambayo miaka yote aliyeianzisha ndugu yetu Landa alikuwa anateseka sana na wasaidizi wake kuifanya. Kwa kweli tunawashukuruni sana Vodacom Foundation kwa kuliona hilo na kiwango ambacho mmeeleza kwamba kitakweko. Ndugu zangu, Tanzania yote tunaelewa umuhimu na jambo alilolifanya baba wa taifa. Kwa hiyo singependa kuyasema mengi, sifa zake wote tunazijua, lakini chama cha baiskeli Tanzania tunatambua hilo na tunasema tena na tutakuwa tunalisema daima kwamba tudumishe aliyoyafanya Mwalimu kwa vitendo kama ndugu zetu wa Twende Butiama wanavyosema. Mimi sintakuwa na mengi ya kuongea, lakini nitoe mwito kwa watu wote wanaotumia baiskeli Tanzania. Matumizi ya baiskeli ni mengi, na katika vyombo vyote vinavyotumika duniani nipende tu kuiweka wazi kwamba chombo cha baiskeli kimetajwa na wasimamizi wa mazingira duniani kwamba ni chombo rafiki mkubwa wa mazingira. Kwa hiyo nafikiri hapo lazima tujivunie, na tunaomba watu wa habari muendelee kuwatangazia watu kwamba chombo cha baiskeli kimetangazwa kwamba ndicho chombo rafiki mkubwa wa mazingira duniani, kwa sababu anafanya kazi ambazo magari yanafanya, vyombo vingine vinavyotumia mafuta vinafanya, lakini yeye hana uchafuzi wa aina yoyote zaidi ya kutengeneza afya za watumiaji. Na napenda kutoa mwito kwa serikali kwamba tunaomba watupe jicho kubwa sana kwenye baiskeli, kwa sababu baiskeli inapunguza matumizi ya madawa mahospitalini kwa gharama kubwa sana. Afya za waendesha baiskeli zinaboreka na inapunguza uendaji wa mahospitalini. Kwa hiyo tunaomba serikali ilitambue hili kama ambavyo wana mazingira wa dunia wanavyoitambua kwamba baiskeli ni rafiki mkubwa wa mazingira. Kwa msafara huu kwa mwaka huu, nitoe mwito kwa wote ambao wangependa kushiriki. Tunawakaribisha na tunaomba na tunatarajia pia kwamba msafara wa mwaka huu utavunja rekodi ya washiriki kutokana na ukweli ulio wazi, uwepo wa Vodacom Foundation. Kwa kusema hayo, napenda niwashukuru wote na hasa hasa waandishi wa habari. Asanteni sana.
Lakini wengi wetu hapa nikiuliza katikati ya Tanzania ni wapi? Unaona, mtasema Dodoma. Si Dodoma. Kuna sehemu iko Manyoni, wilaya ya Manyoni, mkoa wa Singida, kunaitwa Sukamahela. Pale kuna mlima, ule mlima unaitwa Mlima Mnyamale. Mlima Mnyamale ule juu ndo kuna beacon ile iliyowekwa na Wajerumani kabla ya utawala wa Mwingereza, uliowekwa na Mjerumani, ambao ukienda upande wowote wa Tanzania ni umbali sawa. Kupitia msafara wa Twende Butiama unajifunza haya. Kwa hiyo msafara wa Twende Butiama unatufunza Watanzania uzalendo mkubwa sana. Hongereni sana Vodacom kushirikiana na Twende Butiama kuhamasisha Watanzania kujifunza uzalendo na kuipenda nchi yao. Lakini unafundisha amani. Leo ukiingia katika msafara huu, hata kama ni mgeni, huwezi kujua kama wewe ni mgeni. Unaweza ukahisi kama hao waendesha baskeli unajuana nao miaka nenda rudi. Wengine unaweza kukutana nao leo, kesho, lakini ukikutana naye mtu kila mmoja amechangamka na ana upendo. Kwa nini? Kwa sababu ya mafundisho ambayo anayapata katika msafara huu wa kuenzi yale mema aliyofanya Baba wa Taifa, hasa suala la amani na upendo.